Nikuta na siku nimekuja nimeishia hapo Keep Left, nikarudi nyumbani. Ninapokaribia karibu na kanisa hili au hata nikiingia humu ndani, huwa kuna hali fulani naisikia. Hata leo nilimwambia shemasi pale, nikamwambia niombee ili niweze kukaa. Huwa nasikia yani mapigo ya moyo yanaenda kasi sana nikishaingia huko. Alafu nashukuru pia kuna dawa nilikuwa natumia kwa miaka toka 2020. Kwa sasa hivi sizitumii tena na kama mwezi wa pili. Kwa hiyo najiona nimepona na niko okay, ninaweza kuendelea na ibada.
Amen. Njoo simame hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama kuna kitu kinapambana naye asije kanisani, ujue hicho kitu hakifai, si ndio? Nyosha mkono tukiambie hicho kitu kimwachie kabisa na tukiwekee mpaka, ikiwa ni kifungo chochote kiondoke kabisa kwa damu ya Yesu. Hebu tuombe kila mmoja kwa sauti yake. Baba, kwa jina la Yesu Kristo Mfalme, tunakushukuru kwa ajili ya Flora mtumishi wako ambaye Bwana ulimpaka mafuta na kumdedicate kuwa Mkristo wa kanisa hili. Tunalibariki jina lako, lakini amekutana na changamoto ambazo zina sababu na zina kusudi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakwenda katika ulimwengu wa roho, tunafungua kila kifungo, tunafungua kila password kwa damu ya Yesu Kristo, na kila kilichonenwa tunakifuta kabisa kuanzia leo. Tunajua kanisani ni mahali pa kukutana na Mungu, kanisani ni mahali pa kufurahia. Wewe roho chafu, roho wa kuzimu ambaye unafanya vita na Flora, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia imani yake, achia nia yake kwa jina la Yesu. Tunambariki na kumwekea utukufu wako, tunasimamisha upendo wako juu yake, na kuanzia sasa kwa jina la Yesu na kuweka wakfu kwa ajili ya Mungu, na baraka za Bwana ziambatane nawe. Roho saka raba yekeze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu hatakutana na mateso hayo tena. Wewe pepo wa kuzimu uliokuwa unaleta fujo ndani yake, hutasimama juu yake tena, toeka. Na tunamtangazia wokovu na ushindi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Na furaha ya Kristo ikamiminike juu yako, na neema ya Bwana itembee pamoja nawe kila hali, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunamshukuru Mungu kwa wema wake.
We thank God for his kindness.
Asante kwa sababu Mungu ametupa siku nyingine tena.
For he has given another bright new day.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glorify the name of Jesus.
Niwakaribishe wote
I welcome you all
mlio ndani ya kanisa na mlio nje ya kanisa,
who are in and outside the church
ili tuweze kujifundisha neno la Mungu.
for us to learn the Word of God.
Neno la Mungu ni chakula.
The Word of God is the food,
Neno la Mungu ni uzima.
is life.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kabla ya kuanza neno la leo,
Before starting the word of today,
nina habari saishi nataka nikusimulie.
I have something I want to tell you today.
Kisa kizuri.
It's a new story. It's a good story.
Kulikuwa kuna binti mmoja anaitwa Upendo.
There is one lady called Upendo.
Upendo alikuwa ni binti aliyesoma vizuri,
She was actually educated.
na Upendo alipenda kusoma vitabu.
And Upendo loved so much to read books.
Siku moja alikwenda kwenye library,
One day she went to the library
akaona kitabu kinaitwa Je, Wanipenda?
and she saw a book named Je Wanipenda to Me, Do You Actually Love Me?
Na akaamua kwenda kukitafuta kwenye bookshop.
And she wanted to search over the bookshop and went over and reached the bookshop and saw over the window
Akafika kwenye bookshop, akaona pale dirishani kitabu kimeandikwa Je, Wanipenda?
the book written, Je Wanipenda to me, Do You Love Me?
Akaamua kuingia ndani
She decided to enter it
ili atafute kukinunua.
so as to purchase it.
Maneno yale yaligusa moyo wake.
That word touched in her heart.
Maneno yale yalishika moyo wake.
Those words hold her heart.
Akachukua akiba yake yote iliyokuwa mfukoni,
And took all of his money that was left over the pocket and buy it.
akachukua kitabu kile.
And took that book.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akaondoka nacho kwenda nyumbani
And when we see it at home,
akiwa na shauku ya kile kilichoandikwa ndani.
while really wanting to read what is written inside.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ilipofika usiku,
And when it reached at night,
akafungua ukurasa wa kwanza,
she opened the first chapter and read it and said, let me put more effort.
akasoma, akaanza kuona amechoka, akasema ngoja nijitahidi. Lakini alipotazama mwandishi wa kitabu,
By looking over who wrote the book,
ameandikwa jina lake Hekima wa Busara.
is named Hekima wa Busara.
Hilo ndio jina la mwandishi wa kitabu.
That was the author's name.
Basi akajitahidi mpaka kurasa ya 3,
So he tried so hard to read up to the third paper, and she was tired.
akachoka. Akajitahidi mpaka ukurasa wa 5,
And she tried so hard up to chapter 5.
akaanza kujuta kwamba kwa nini amenunua kitabu hiki,
And she even wanted to deny why she bought even that book,
kwa sababu kitabu kile hakina mvuto tena.
because it was not the one that she liked the most.
Yale aliyoyategemea hakuyaona kwenye kitabu.
And she did not get what she expected.
Akaamua kwenda kukificha
She decided to go and hide it
kwenye ile nani yake ya vitabu.
to the bookshelf that she put her books.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi huyu Upendo akawa anajuta kwa nini amenunua kitabu kwa pesa nyingi,
So Upendo denied why she bought that book for using a lot of money.
na alipokificha akasema sitaki kukiona.
And after she hid it, she said, like, I don't want to see it anymore.
Kwa hiyo akaendelea na maisha yake ya kawaida.
And she continued with her daily life.
Siku moja wakati akiwa anatembea huko mitaani,
One day she was walking around the streets.
akakutana na kijana mmoja mzuri,
She met one gentleman who is quite gentle, and he was good looking.
mtanashati, kwa kweli anapendeza. Na yule kijana alipomtazama Upendo,
And that man, after looking at Upendo, he loved Upendo, and they began falling in love.
akampenda Upendo, wakaanzisha uhusiano na mwisho wakafikia makubaliano ya kuwa wachumba.
And they even reached the point that they have to be lovers.
Alipomuuliza jina lake,
While he asked her name, he said, like, I'm Heki.
akasema mimi naitwa Heki. Bwana Yesu amsaidie sana.
God help us.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Heki wakakutana na Upendo,
Hallelujah. So Heki met Upendo.
basi wakaendelea na mahusiano yao ya kawaida
So they proceed with their relationship as usual, as lovers.
kama wachumba vile. Bwana Yesu amsaidie sana.
God help us.
Lakini siku moja Upendo akamuuliza Heki, hebu niambie jina lako kamili, unaitwa nani?
So one day, Upendo asked Heki, would you tell me your full name? How do you call it?
Akamwambia mimi naitwa Hekima wa Busara.
He said, I'm Hekima wa Busara.
Akaanza kufikiria hili jina sio geni kwenye akili yangu.
She started thinking like it's not a new name to me.
Kuna mahali nilisikia au kuna mahali niliota hili jina, lakini wanapendana na Heki wake,
I once heard it somewhere. Or I dreamt about the name before. But they love each other with her, and they are about to get married.
wanatarajia kufunga ndoa. Kwa hiyo yule binti aliporudi nyumbani
So that lady, once she returned at home,
akawa anafikiria hili jina nimewahi kukutana nalo wapi?
she kept thinking where she had met that particular name,
Huyu Hekima wa Busara nimewahi kumuona wapi?
where this particular Hekima wa Busara is from.
Akapitiwa usingizi
And she became sleepy while thinking about it.
wakati anafikiria jambo hili, lakini aliponyanyuka kwenye ndoto
While stood up in the dream,
akakumbuka kwamba kuna kitabu alikinunua
she remembered there is a book that she bought that is called Je Wanipenda.
kinaitwa Je, Wanipenda. Akagundua alikiweka wapi,
And she realized where she hid it.
akaenda pale kwenye makabrasha yake
So she went there to the bookshelves
akachukua kile kitabu Je, Wanipenda.
and took that book back. Je Wanipenda.
Ilikuwa kama saa 1 jioni.
It was like 7 p.m. in the night.
Basi akaanza kufungua ukurasa,
So she began opening again.
ukurasa mwingine, hasikii usingizi, hasikii kuchoka.
First chapter. She was not feeling asleep. She was not even tired.
Akaletewa chakula na mama yake,
And she was brought food by her mama.
lakini Upendo hakula chakula.
But Upendo did not eat it.
Alikuwa anataka kumjua zaidi huyu Hekima wa Busara,
She only wanted to know more about Hekima Upendo, what are his views and his knowledge.
nini mtazamo wake, akili yake ni nini, na akajisikia kumpenda zaidi.
And he felt so much to keep loving her.
Mama alipokuja Sema, twaeni mle katika huu. Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwenu kwa ajili yenu. Na baada ya hapo ukachukua kikombe, ukakibariki, ukawapa wanafunzi wako wote, ukisema, nyweni katika hiki. Hii ni damu yangu ya agano inayotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kila wakati kwa ukumbusho. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu umeandaa meza ya ibada mbele yetu. Tujalie tunapokwenda kushiriki, tukaona ile neema isiyo historia bali halisi, katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa upendo wako wa pekee, na asante kwa mioyo iliyoandaliwa kwa ajili ya kushiriki huduma hii. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibu, viko tayari vimeandaliwa kwa ajili yenu. Utapita hapo, utachukua mwili, utachukua kikombe, utakuja hapo, utasema na Mungu wako, utashiriki, na Mungu wa mbinguni akubariki. Asante. Haleluya. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya karamu uliyotuandalia tena leo. Acha jina lako litukuzwe, Mungu Mfalme. Tunakuinua Mungu peke yako. Ulitupenda kabla hatujakupenda wewe. Umetuandalia meza ukatukaribisha. Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako pekee. Asante kwa sababu Mungu, kupitia meza ulioandaa haitabakia kuwa historia, bali itakuwa baraka. Kwa jina la Yesu, wabariki wote walioshiriki na wale wanaojiandaa kushiriki pia wabariki. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah. Yes. Paulo, njoo tuimbie ule wimbo.